Comment ça va? Bila shaka utakuwa umeitikia ça va bien. Bwana, nimekusalimia salamu ya Kifaransa kwa sababu taarifa ambazo zimetufikia au zinazoenea sasa hivi kwenye swala la usajili nchini Tanzania ni kuhusiana na kocha mkuu wa Young Africans ambaye anahusishwa ni mwenye asili ya kule Ufaransa, Bordeaux, ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 35, jina anaitwa Romain Folz. Jina lake limetufikia hapa na tetesi ndo zinaenea hivyo kwamba Young Africans huenda wakamchukua kocha kijana kwa sasa barani Afrika. Nipo na Gharib Mzinga Master, bingwa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Bwana, transfer window hapa, taarifa ambazo zimeenea kwa wingi ni kuhusiana na huyu kocha Romain. Bwana, nadhani zimekufikia mezani kwako na watu wengi wamenisumbua sana, walitamani wakusikie kocha huyu profile yake kwa uchache, kwa sababu tunaona amefundisha Horoya kama kocha msaidizi, lakini tumeona akipita Mamelodi kama msaidizi, kocha wa timu ya taifa ya Uganda kama msaidizi. Bila shaka unaweza ukamuelezeaje kocha huyo, na kama Young Africans watampata, unafikiri anaweza kufiti kwa maana kwenye project yao kama Young Africans especially kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu kwa ndani kwenye misimu minne tunaona wametawala Young Africans, bila shaka watakuwa wameseti standard katika michuano hii ya kimataifa.
I say, kimsingi ninachojua ni kwamba Young Africans baada ya kuondoka kwa Miloud Hamdi, makocha wengi walipeleka CV. Lakini Young Africans ilikuwa tayari yupo kocha ambao anamhitaji. Yaani licha ya CV nyingi kuja, lakini tayari walisha point kocha ambaye anamhitaji. Na kocha huyo ni Rulani Mokwena. Ndio alikuwa anamhitaji kabisa. Lakini kocha mwingine ambaye kwenye race alikuwa anashika nafasi ya pili alikuwa ni Julien Chevalier kutoka Ivory Coast, ASEC Mimosas, na makocha wengine humo ndani. So miongoni mwa shocked stories baadaye ambao pia hata kwenye vyanzo vyangu ina proof ni ya huyu kocha Romain Folz. Sawa? Kwa maana yeye anaonekana ndo kapita katika mchujo wa kwenda kuwa head coach. Rulani Mokwena dili yake inaonekana imekufa. Sawa? Kwa sababu ambazo wanazijua Young Africans. Lakini tukija katika eneo la huyu coach, ni kocha ambaye kwanza hakuwepo katika masikio ya Watanzania. Kwa maana hakutengenezewa zile tetesi. Rulani Mokwena ameimbwa sana hapa. Huyu Julien Chevalier wa ASEC Mimosas na mwenyewe pia amezungumzwa sana hapa. Sio dirisha hili tu, hata katika madirisha yaliyopita hapo nyuma. Lakini ni kitu ambacho kimeshindikana. Binafsi kwa Julien Chevalier alikuwa naamini dili inawezekana ikawa ngumu kwa sababu Julien Chevalier hayuko pale kwa matakwa yake, yuko pale kwa management yake. Kwa sababu najaribu kutoa hii kidogo, nisikuchoshe, nitaenda kwenye swali lako la msingi, lakini najaribu kutoa hii kidogo na maanisha kwa nini Yanga wameangukia kwa huyu kocha.
Ndio. Ni kwa faida ya watu watazamaji, yes.
Yeah. Julien Chevalier ni kocha ambaye yupo ASEC Mimosas, lakini ameletwa kwenye program maalum ya Solben. Yaani alipelekwa ASEC Mimosas kwenda kusimamia project kwa sababu ASEC ni timu ambayo ni ya Ivory Coast, lakini ina mahusiano moja kwa moja na makampuni ya transfers za wachezaji kutoka Ufaransa. Kwa hiyo pale Julien Chevalier ni kama amepelekwa, umeelewa? Nenda kasimamie project yetu,
Ni kama daraja, yani kuwavusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine hivi.
Katusimamie huu mpango wa kazi wetu, tengeneza wachezaji ili sisi tufanye biashara. Kwa hiyo Julien Chevalier sio tu kwa Young Africans, ni kocha ambaye anahusishwa na klabu nyingi, lakini hatoki.
Ndio.
Yuko ASEC miaka mingi, alianza na junior teams tangu mwaka 2011, yuko pale. Aliondoka kidogo, alienda Togo kufanya kazi na Claude Leroy ambaye pia yupo kwenye management naye moja. Baadaye akarudi tena ASEC Mimosas mpaka leo hii. Kwa hiyo Julien Chevalier kutoka ilikuwa kazi ngumu. Sasa Romain Folz, huyu ni kocha kijana, umri wake ndo huo miaka 34, 35. Ni kocha kijana ambaye ukimpima in terms of mafanikio, kwa maana mafanikio ya trophies, yani mataji, kwamba alibeba mataji hapa na hapa, yale mataji makubwa, hauwezi kuona hivyo vitu kwake. Lakini kitu kikubwa ambacho kwangu mimi na mrate Romain Folz kama ni miongoni mwa makocha bora ni katika maeneo mawili. Eneo la kwanza is a modern coach. Modern coach namaanisha ni kocha wa kileo Updated version ya makocha wa kisasa ambao wapo Afrika kwa ajili ya kujiestablish na kupata mafanikio. Yaani huyu wamekuja, huyu ametokea Ufaransa, lakini amekuja Afrika kwa ajili ya hiyo safari ya mafanikio, na sio huyu peke yake, wako wengi, the like of Sead Ramovic, unamfahamu?
Mm. Mm.
Kapita Young Africans. Ni kocha ambaye kuja kutrace huko nyuma, wasifu wake inawezekana usiuone kama mkubwa. Yupo mwingine Sven Vandenbroeck alikuja hapa, alifanya kazi na Hugo Broos kwenye kikosi cha national team ya Cameroon. Baadaye akaja kuwa kama head coach kwa mara ya kwanza na kuwa head coach akiwa Zambia pale. Kwa hiyo na wako wengi, yani nimejaribu kutajia wachache lakini ni wengi. Sasa huyu ni miongoni mwa makocha ambao amekuja Afrika, makocha wa kisasa ambao kuna makocha tayari Afrika washakuwa trusted, wanaaminika, wanachukua hivi vichwa vipya kwa ajili ya kuja kuwasaidia kazi, na ndio maana unakuta ameingia Afrika anakuwa assistant, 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 baadaye anakuja kuwa kocha mkuu huko mbele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye kesi ya Romain Folz ni kocha wa kileo kwa sababu ya kuwa ametoka jikoni juzi, umeelewa?
Mm.
Yani soon ametoka muda mfupi uliopita ametoka jikoni kwenye kutengenezwa, sasa anakwenda kuzifanya project, si ndio?
Mm.
Hiyo moja.
Mm.
Eneo la pili ambalo linaashiria huyu kocha ni mzuri ni aina ya makocha wengine ambao wamefanya nao kazi.
Mm. Mm.
Ili uwe bora, tunasema ukikaa na waridi utanukia vizuri, umenielewa?
Ndio.
Amefanya kazi na makocha ambao ni wakubwa Afrika, wamesha prove yeye amekaa chini yao, ambao leo hii ameshatoka kwenye migongo ya wale makocha, anakwenda kuzifanya projekti zake. Unatarajia kumuona akifanya vizuri kwa sababu ya experience ambayo ameipata kutoka katika hao makocha, sio?
Mm.
Amefanya miongoni mwa hao makocha wakubwa ni pamoja na Sebastien Desabre. Ukiangalia kwenye wasifu wake unamuona alipita Uganda as assistant coach.
Mm. 2018 hiyo.
Yes, 18 19. Hiyo ni project ambayo aliitengeneza kwa ajili ya kwenda fainali za mataifa ya Afrika, fainali ambazo zilifanyika Misri. Huyu alikuwa kocha msaidizi chini ya Sebastien Desabre, na kama anakuja Young Africans, maana yake anakwenda kufanya kazi na Khalid Aucho ambaye alifanya naye kazi wakiwa The Cranes mwaka 2019. The Cranes ngumu kwenye group stage, Misri, Congo, The Cranes wenyewe na Warriors Zimbabwe.
Mm.
Lakini Misri na Cranes ndo wanaondoka kwa maana ya Uganda. Wanaondoka na kwenda hatua ya 16 bora. Pale wanakwenda kukutana na, walifungwa na kama nakumbuka vizuri, dhidi ya Senegal. Walitolewa hapo goli 1-0. Yes, ilikuwa na Senegal. Kwa hiyo baada ya pale shughuli ikawa imeishia hapo, lakini baadaye Sebastien Desabre aliondoka ndani ya The Cranes Uganda, akaenda kujiunga na Pyramids. Huyu alimchukua tena kama assistant wake 19, amekwenda kufanya naye kazi Pyramids.
Mm. 19 hiyo. Mm.
Desabre yuko Pyramid, baadaye Desabre akaondoka Pyramids, huyu alibaki.
Mm.
Ushanielewa? Mpaka baadaye naye akaenda kuanzisha project zake, alienda Ghana, Bechem United, katoka Ghana akatembea maeneo mengine mengine ikiwemo Horoya Athletic, sawa, ambako akakaa kwa muda mfupi.
Mm. Mm.
Baadaye akawa amekwenda Mamelodi Sundowns kutokea Horoya.
Mm.
Mamelodi Sundowns ni klabu kubwa ambayo network yake pengine kama sio namba 1, namba 2, basi namba 3 Afrika, kwa kuwa na network kubwa ya kusajili. Inawezekana kwenye eneo la players na kwenye eneo la coaching, yani staff, technical staff. Ni hayo matimu ambayo yana technical staff kubwa. Kwa hiyo ukiona wana scan mchezaji au wana point coach kwamba kocha fulani tunataka aje kufanya kazi na sisi, wameshajithibitishia. Unaelewa?
Mm.
Huyu ni miongoni mwa maofisa wa FIFA kwenye performance, miongoni mwa maofisa wa FIFA ambao amefanya kazi FIFA, baadaye akaenda Mamelodi Sundowns.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo waliona kwa wasifu wake huyu anastahili kuja Mamelodi kufanya kazi. Akafanya kazi Mamelodi Sundowns akiwa chini ya Miguel Cardoso, ushaona eh? Kwa sababu ameondoka tu hivi karibuni.
Mm.
Sawa, kutoka Mamelodi. Amefanya kazi na Manqoba Mngqithi ndani ya Mamelodi Sundowns. Hao ni makocha ambao wanamwambukiza pia knowledge, wanamuongezea knowledge licha kwamba na yeye anashare cha kwake, lakini wanamuongezea knowledge. At the end of the day anakwenda kuifanya project yake nyingine ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya safari yake ya wasifu, ukiangalia kwa maana ya alikopita na makocha fulani wakubwa, unaona kabisa kwamba ni kocha ambaye kuna green light, kuna taa ya kijani ambayo anaionyesha ambayo inaweza kuja kuwa msaada mkubwa sana.
Mm.
The like
Na wengine hapo walikuwa wanatazama wakasema, wakawa wanajiuliza wakiangalia ile CV yake, unaona bwana, labda mwaka mmoja kama hivi, mwaka mmoja kama, wakawa wanajiuliza pengine hii pia inawatia mashaka baadhi ya mashabiki au na wapenzi wa soka Tanzania, wakiona kwamba ile kuondoka ondoka huenda na hapa ikamsumbua, labda akashindwa kudumu.
Good thing ni kwamba huyu amefanya kazi katika timu nyingi, ni kweli, licha ya umri wake mdogo, lakini hajafanya kazi ya aina moja. Amefanya kazi za aina nyingi. Huyu hapo alipo ameshakuwa head coach. Yani timu, yani yeye ndo kocha mkuu wa timu, ushaona? Ameshafanya kazi ikiwemo Horoya, yes, ikiwemo Horoya, zipo nyingine lakini ikiwemo Horoya.
Horoya 2023.
Amefanya kazi kama assistant kocha msaidizi, sawa, ikiwemo hapo Mamelodi Sundowns, ikiwemo Uganda The Cranes, ikiwemo Pyramids ya Misri. Amefanya kazi kama sporting director ikiwemo Olympic Akbou ambao ametokea huko Algeria. Olympic Akbou ni timu fulani imepanda daraja msimu uliopita huu kwa maana 23, 24, 25 ndio msimu wake wa kwanza wanacheza ligi kuu. Walikuwa na project kubwa, walikuwa na picha kubwa. Miongoni mwa watu ambao waliochukua kwenda kuongeza nguvu ni pamoja na huyu kwenda kuwa sporting director. Sawa, lakini amefanya kazi kama performance analyst ndani ya FIFA. Kwa hiyo ukienda kuangalia wasifu wake, unaona kafanya kazi kwenye maeneo mengi mengi, maeneo mbalimbali. Ushaona? Yaani hakuwa tu head coach, hakuwa tu assistant coach. Alifanya kazi ya sporting director pia, performance analyst na mazingira kama hayo. Sasa anatoka timu moja anakwenda timu nyingine. Hii sikutishe, inawezekana ikakutisha, lakini alikuwa anatoka kwenye mazingira yapi?
Ndio.
Sawa. Kama ni Lulu, mtu kama Lulu, si atakuwa anakaa sehemu moja baadaye anachukuliwa na sehemu nyingine? Kwa sababu angalia timu ambazo wanapitia. Horoya Athletic, unapozungumzia Western Africa sasa hivi ukiacha ASEC Mimosas unazungumzia Horoya Athletic. Sawa?
Top club kabisa.
Ni klabu kubwa Western Africa. Ni klabu kubwa ndani ya Guinea na ni klabu ambayo ina pesa nyingi. Sawa? President wao ana hela nyingi, Antonio Soare. Katoka Horoya amekwenda Mamelodi Sundowns, si ndio? Mamelodi Sundowns ni daraja la juu. Umeelewa? Kwa hiyo anatoka, akiangalia grafu yake ni inapanda. Ukiacha kuwa assistant ndani ya Uganda na kuwa Pyramids, the rest grafu inapanda, inakwenda juu, na sasa hivi anakwenda kufanya kazi Young Africans, one of the best club in Africa. Sawa, anakwenda kufanya kazi kwenye club ambayo ndio greatest ndani ya miongoni mwa greatest ndani ya East Africa, lakini pia ndani ya Tanzania, sio? Kwa hiyo hiyo kuhamahama sidhani kama ni big deal. Yeah.
Ndio pressure kwa mfano anakuja Young Africans ambayo ina demand ya mafanikio kwa maana kwenye anga za kimataifa. Kwa experience na uzoefu ambao sasa ameukusanya huko na Yanga, yaani ukimwangalia yeye sasa hivi anatosha kuendana sambamba na mafanikio ya Young Africans katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia engineer leo alizungumza wanahitaji kocha ambaye anaweza kuwafikisha sehemu hatua ya makundi kwa kuanzia, kwa sababu wamekuwa hawana ile consistency ya kufanya vizuri kimataifa. Walifika fainali wakashindwa kuenda makundi, maanake sasa hivi bila shaka wanataka kutoka hapo kwenda makundi. Unadhani ukimtazama CV yake ana uwezo wa kuwafikisha Young Africans katika nchi yao ya ahadi kwa maana makundi?
Hata wewe leo tukikupa Young Africans unaweza ukaifikisha makundi. Yes, nadhani tukiderive kutoka kwenye kauli ya engineer ni lugha ya kuwapunguzia pressure wachezaji, kuwapunguzia pressure mashabiki. Lakini daraja la Young Africans sio la group stage. Yaani ukiangalia tu timu ile yenyewe ilivyo, sio daraja la group stage. Yaani ni timu ambayo inaweza kufanya zaidi ya group stage kwa sababu imeshathibitisha kufanya business ya aina hiyo. Wamesha kufika finale ya Confederation, wamesha kufika quarter final ya Champions League. Msimu uliopita ndo wameishia quarter final. Of course ukiangalia graph ni kama inashuka, lakini kwa quality ya kikosi ambacho wako nacho ni kikosi ambacho kina deserve kuvuka zaidi ya group stage. So maybe anatengeneza mazingira when it comes ikitokea wamefeli kama walivyofeli season hii, basi kusiwe na maswali mengi. Sawa. Lakini tukija katika muktadha wa kocha ambaye anamchukua, kocha hana huo wasifu mkubwa kama nilivyosema wa kuzipeleka timu hizi katika madaraja ya mbali, kupeleka katika hatua za mbali, kwa sababu pia hajakaa sana katika hizo timu. Young Africans tayari ina map, ina ramani yake ambayo iko pale, ambayo Makocha wengine wanakuja wanaitembelea na wanafaulu. Sawa.
Mm.
Huyu a modern day coach, kocha wa kileo, Miloud Hamdi, one of the best coach, ameperform ndani ya Young Africans. Yaani tukipima performance, Miloud kaperform sana. Kwa nini wamemwacha?
Mm.
Wanatafuta knowledge mpya, maarifa mapya, mtu mwingine ambaye anaweza kuifanya Yanga kuwa bora ya hii ambayo inaonekana sasa hivi, kwa sababu wamesha faili kimataifa last season kuishia group stage.
Mm.
Kwa daraja lao group stage ni failure, sawa, wamesha faili tayari, lakini wanaweza kufanya bora zaidi ya hiki ambacho wamekifanya last season. Kwa hiyo wanahitaji akili mpya ambayo inaweza ikawavusha hapa na kuwapeleka hatua nyingine.
Mm.
Inawezekana kocha yeye hana mafanikio hayo, lakini zile nguvu kazi ambazo wanazikuta ndani ya Young Africans ni nguvu kazi ambazo zinaweza kuivusha Yanga na kuipeleka mbele kwa knowledge ambayo yuko nayo, kwa maarifa, kwa uwezo ambao yuko nao.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni kocha ambaye anaweza kuifanya hiyo shughuli na kuipeleka mbele zaidi Young Africans. Maybe hiyo group stage ambayo anahitaji, naona iko ndani ya uwezo wake, anaweza kuipeleka.
Mm. Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, tupo hapa tunaangazia taarifa ambazo zimechukua uzito wa juu kwenye swala la usajili hapa nchini Tanzania. Kitu ambacho nimekinoti Bwana Mzinga hapo kwa kumalizia, makocha sasa hivi wengi ambao vilabu hivi vikubwa ambao wanawachukua especially Simba na Yanga, unaweza kuona ni wale wa makocha labda walikuwa wasaidizi hawana profile kubwa sana, wanawaamini. Lakini na kwa wachache ambao wametangulia, labda ukiangalia Sven van der Broek kwa maana ya Simba aliachieve kitu na kuanzia hapo tunaweza kusema ile green light ilimwakia hapo, lakini umeona Fadlu Davids baada ya msimu huu ambao umemalizika mpaka shirikisho Simba nafasi ya pili, lakini akifanya vizuri. Tunaona kwa upande wa Young Africans huenda na huyu naye Romain Folz akapita kwenye njia hiyo hiyo.
Ni njia hizo hizo. Young Africans walikuwa na Sead Ramovic, ndo version hizi, sawa. Alipita Miloud Hamdi, lakini ilikuwa accidentally, sawa, kwa sababu ilikuwa baada ya kocha kuondoka Norway, wana mahusiano mazuri na Black Stars, wakamchukua Miloud Hamdi.
Mm.
Huyu naye amekuja kwenye mazingira hayo hayo. Hiyo ndo meaning ya a modern day coach, kocha wa kileo ndo anamhitaji. Haimaanishi kwamba makocha wa zamani hawaperform. No, kuna makocha wa zamani ni bora tu na wanafanya vizuri. Azam amechukua Jean Florent Ibenge, ni one of the best coach, sawa, lakini kwa maana hawa makocha wa Simba ni makocha wa kisasa ambao wanahitaji kuiendeleza project iendelee.
Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo na hata ukiangalia thamani ya hawa makocha hauwezi ukakuta kubwa kama ambavyo Ibenge atademand.
Mm.
Ibenge ni kocha mkubwa ambaye tayari amesha prove. Yaani sijui mishahara yao, lakini I can dare to say that Florent Ibenge anawazidi mishahara wao makocha wote. Ushaona? Kwa sababu tayari amesha prove ni kocha mkubwa wa muda mrefu, lakini bado yuko sokoni na anafanya vizuri.
Mm.
Most of them coaches ambao muda wao umesogea, wengi sasa hivi hawafanyi vizuri. Mfano Milutin Sredojevic, Micho.
Mm.
Micho kafukuzwa Libya. Sasa hivi tunapozungumza yuko El Merreikh ya Sudan. Lakini ukija kutrace nyuma na nyuma na nyuma na nyuma, unajiuliza wapi alifanya vizuri last time. Sawa, amekuwa kocha wa aina hiyo. Lakini ukija kuangalia hawa akina Fadlu, akina huyu Romain ni makocha wa kisasa ambao wanaangalia sana mbinu za kileo, kwa sababu unapoenda kushindana kwenye madaraja ya kishindani unakutana na makocha wengi wenye mbinu, wenye qualities maybe zaidi yenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mnahitaji kocha ambaye ni mzuri sana kwenye kutafsiri mipango, kwenye kutafsiri mbinu.
Mm.
Sawa, wapo updated, yes, unaenda kucheza nao huko.
Mm. Wapo updated.
Hawa kina Moine Shaban, huyu kocha wa RS Berkane, Jose Riveiro, huyu kocha wa Ahli sasa hivi, shaona yule Kanzir, kocha wa Esperance. Ni makocha ya modern day coaches ambao ili ushindane nao, maana yake inabidi uwe mtu mzuri kwenye kutafsiri mbinu, sio tu makocha kutia hamasa uwanjani.
Mm.
Hapana, unaweza kureact. Sasa ili ureact vizuri, mpira unabadilika. Hii total football inabadilika, leo tunacheza hivi, kesho tunacheza hivi according to mpinzani anavyokuja. Kwa hiyo uwe flexible kichwani mwako.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa na kocha mdogo, kama unapokuwa na hawa modern day coaches, maana yake wanakuwa vizuri kwenye kureact na wanaweza kuipa timu mafanikio.
Mm. Ndio.
Yeah.
Bwana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu ni Gharib Mzinga, na hapa tulikuwepo kwenye transfer window tukijadili habari au taarifa kuhusiana na coach wa Young Africans ambaye tetesi zinasema kwamba huenda wakamsajili huyo kocha Romain Folz ambaye ana umri wa miaka 35 akitokea kule Ufaransa, lakini akipita katika vilabu kadhaa barani Afrika hapa, na sasa hivi huenda akawa kocha mkuu wa wananchi Young Africans. Bwana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, muito obrigado.